بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, watukufu wa Islam, tunaendelea katika darsa letu la tafsir, na kama mnakumbuka, leo tutaanza kuzungukia kwenye aya nambari 40 katika suratu Al-Baqara kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim. Kauli ya Allah anatuambia ndani ya kitabu chetu kitukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Hii tuliisoma, tulifasiri ni 41, tunaanza leo. Naam. Kauli ya Allah, wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bih wala tashtaru biayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun. Hii ndiyo aya ambayo tutaanza kwenye kitabu chetu. Wanatuambia Wa aminu bilqur'ani alladhi anzaltuhu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah anatuambia na mazungumzo yanayoelekea Mayahudi, wanaambiwa yaminini Qur'ani ambayo niliyoiteremsha kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani ambayo muwafiqan lima jaa fi taurati qabla tahrifiha fi sha'ni tauhidillah. Yaminini ya Qur'ani ambayo nimeiteremsha kwa Muhammad, Qur'ani ambayo inakubaliana na yale yamo ndani ya Taurati kabla haijavurugwa, na hasa kuhusu upande wa tauhid. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa taarifa ya kwamba Taurati ipo, lakini ni muharrafa, ilivurugwa. Yani tahrif ni kuongeza baadhi ya venye vilikuwa havimo na kupunguza baadhi ya venye vilikuwemo, na ndivyo walivyoifanya Taurati, wakaongeza walioyataka na wakapunguza yaliyokuwa na wakera. Kwa hivyo wanaambiwa waiamini Qur'ani ambayo iliteremshwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inayokubaliana na yale yaliyokuja ndani ya Taurati kabla haijageuzwa kwenye upande wa tauhid wa nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na kabla haijageuzwa kuhusu utume wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Maana walienda wanaziondoa sifa andiko za ndani ya Taurati zilizokuwa zinamsifu mtume kwa uwazi, bali kwa jina waliziondoa. Sasa ndo anaambiwa waiamini Qurani hii ambayo inathibitisha yale ambayo yaliyokuwa ndani ya Taurati kabla haijageuzwa kwenye tauhidi, kabla haijageuzwa kwenye sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Allah kawaambia, wahdharu min an takunu awwala fariqin yakfuru bihi, enyi Mayahudi, jihadharini, chukueni tahadhari, msiwi nyinyi ndiyo kundi la kwanza la watu watakaoipinga hii Qur'an. Kwa nini wanaambiwa hivi ndugu zangu? Kwa kuwa hawa mitume wote walikuwa kwao, mitume wote walikuwa kwao, sifa za mtume wanazo kabisa, kama tulivyosikia katika aya zilizotangulia, mpaka wakahamia Madina, wanakuja kumsubiria mtume atakayekuja. Tuliyazungumza hayo jamani. Naam. Sasa ndo wanaambiwa msiwi, jitahadharini, msiwi nyinyi ndo wa kwanza mnaanza kukanusha, na hali ya kuwa nyinyi ndo mnajua. Wala tastabdilu biayati allati anzaltuha thamanan qalilan, wala msibadili maneno yangu, msizibadili aya zangu, allati anzaltuha, ambazo nilizoziteremsha. Allah ndiye anazungumza, msizibadili hizo aya thamanan qalila, kwa thamani ndogo ya dunia, min jahin, kata kutafuta vyeo, heshima, matukufu, wariasa, na kutafuta ushefu, ubwana. Kuna watu kabla yeye bado hamtapata amani. Allah anawakumbusha, kisha akawaambiaje? Wattaqu ghadabi wa iqabi, na okopeni adhabu yangu mimi, kadhalika okopeni na adhabu yangu. Hiyo ndio tafsir kwa mujibu wa kitabu chetu. Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah akatupa faida za hii aya zinazopatikana ndani ya aya hii. Faida ya kwanza ndugu zangu, kuna kauli wa aminu bima anzaltu. Wanaambiwa Mayahudi, aminini yale Niliyo yateremsha. Faida ya kwanza, annahu yajibu ala bani Israil an yu'minu bilqur'ani alladhi jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Faida ya kwanza ndugu zangu ni kwamba ni wajibu kwa Bani Israil kuiamini Qur'ani ambayo Allah akaiteremsha kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni wajibu, ni lazima, wanalazimika na wao ndugu zangu waamini Qur'ani. Asiseme eti mimi nitabaki falmuradi nimeamini Taurati kwamba kamaliza, hapana. Falmuradi nimeamini Injili kwamba kamaliza, hapana. Wanalazimika kuiamini Qur'ani aliyokuja nayo mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na faida ya hapa ni ipi? Sawasawa, anna alkafira mukhatabun bilislami, kwamba kafiri na yeye sheria za Kiislamu zinamuhusu. Kafiri sheria za Kiislamu zinamuhusu, lakini hana ruhusa ya kufanya matendo ya Kiislamu kama vile kusali, kuswaumu, kuhiji mpaka atoe shahada. Lakini yanamuhusu. Na ndiye maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomtuma sahaba wake Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu katika nchi ya Yaman, alimwambiaje? Falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Tazama, Rasul anamtuma Muadh katika nchi ambayo sio Waislamu, akamwambia cha kwanza ambacho unatakiwa uwalinganie hao ni kuamini, ni kutoa shahada, kuamini ya kwamba, kushahidia ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na waamini kwamba mimi Muhammad ni mja na ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Fa in ajabu bidhalika, wakishakubali hayo nini? Jamani, tuko wote au mmeshaondoka? Wakishakubali hayo nini? Naona kama tuko pamoja. Narudi mwanzo. Nimeuliza kusudi nione kama tuko wote. Jamani, msende mkabakia mwili hapa, roho ziko nyumbani. Jamani, usifanye hivyo jamani. Maana kuna mtu anaweza kabaki hapa jismiyatun, kiwiliwili tu, lakini roho iko zake nyumbani, inaendesha shughuli zote huko. Sheria ya Allah inawahusu makafiri, lakini hawawezi kufanya matendo ya Kiislamu mpaka watoe nini? Shahada. Na ndiye maana tunasema Mtume alimtuma Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu katika nchi ya wapi? Yaman. Akamwambia cha kwanza ambacho utaanza kuwalingania shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, shahada ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mja na ni mjumbe wa Allah. Ndo nasema fa in ajabu bidhalika, wakisha yapokea hayo manini, hayo nini hiyo shahada. Unaona kama hivi sasa ndio tuko pamoja. Nashukuru sana. Wakishaipokea hiyo shahada, fa'alimuhum anna Allaha iftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa laila. Wakishakubali hayo, yani shahada, hapo ndo wafahamishe kwamba Allah amewafaradhishia kila siku mchana na usiku wasali swala ngapi? Swala tano. Kwanza inachotangulia ni nini? Ni shahada. Lakini lakinnahum yuaqabuna alaiha idha matu ala alkufri, lakini kafiri, sikiliza vizuri hili neno, akifa bila kuamini Uislamu, Ataadhibiwa kwa kila ibada tunayoifanya sisi Waislamu, ataadhibiwa kwayo. Ataadhibiwa sio tu kwa kuwa aliacha tu. Watu wengi wanakuwa wanatamka maneno, ndio maana tufuate madarasa ndugu zangu. Sio yule kafiri amekosa tu shahada. Kafiri amekosa tu shahada, amekosa vingi shekhe. Kwani anasali? Anatoa zaka, hija. Sasa unamsikia Muislamu eti kafiri eti amekosa tu nini? Eti yule amekosa tu shahada. Unamtizama maskini sasa wazairwa. Kosa shahada. Hayupo huyu Muislamu maskini. Kafiri ataadhibiwa kwa kuacha kusali, kwa kuacha kutoa zaka, kwa kuacha kutoa sadaka, kwa kuacha kuhiji. Kila ibada tunayoifanya ataadhibiwa kwayo. Kwa nini ataadhibiwa na yeye haruhusiwi kufanya matendo ya Kiislamu? Kwa kuwa alikataa kutoa nini? Shahada, apate ruhusa kuyafanya hayo mambo. Alikataa, ataadhibiwa. Ushahidi ndani ya Qur'ani, Allah tabaraka wa taala anatueleza wataulizwa makafiri, ma salakakum fi saqar, wataulizwa makafiri, qalu lam naku minal musallin, watajibu kwamba sisi hatukuwa miongoni mwa wenye kufanyaje, mwenye kuswali. Kitu gani kimekusababisheni? Ma salakakum fi saqar, jambo gani limesababisha mpaka mpeleke ndani ya moto wa Jahannam? Jibu lao makafiri watasema kwamba hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali. Walam naku nut'imu almiskin, si ndo sadaka na zaka hiyo, wala hatukuwa tunawalishiza maskini. Haya mambo ndugu zangu ni tofauti, hatujaingia kwenye mlango wa akida, tuko katika mlango wa ibadat. Lakini kwenye ibada wataadhibiwa kwa kuwa walikataa kutoa shahada ili wasitekeleze hizo ibada. Sasa usisemi hilo neno Muislamu kwamba huyu kafiri bana eti amekosa tu shahada. Hapana. Hii ni faida tunaipata ndugu zangu ya kwamba makafiri wataadhibiwa kwa mengi. Allah tunamwomba atuthibitishe na atufishe katika Uislamu. Faida nyingine ndugu zangu tunaipata katika sehemu Allah anasema wala tashtaru biayati thamanan qalila, wala msiyauzi maneno yangu kwa thamani ndogo. La ilaha illa Allah. Wagistafu, wapiga ramli, wale tunaowaita eti ni walimu, waite jina lao, si wafumu. Walimu wao. Je, ameenda kwa mwalimu, sasa ameenda kwa mfumo. Au jamaa hii aya wanaingizaga emo sumu pale, wale Waislamu wetu maskini ajitambue, anamsogelea, anapigwa faktiri, wana versema za remorke. Ndio maana unaona kuacha ile kazi sio vepesi. Mimi nimekutanaga na mmoja yuko Mgari Sheikh, tulisoma wote Kabondo hapo, iko Mgari nzuri kabisa, mpya mpya, amekula sambusa kidogo kwenye mlango hivi, piga sambusa, unaiona hii sambusa hii triangle hapa sha, afa akateremsha kia kidogo, kisha ananitizama, Sheikh Jabbar, salamu alaykum, salamu alaykum. Yani anatoa ile salamu ya mjini ile inapita katikati ya meno. Nikaitika wa alaykum salam. Shekhe, hakuna aliyesoma Qurani kisha analala na njaa, ndo ananiambia mimi. Hakuna aliyesoma Qurani kisha analala na njaa. Lakini mimi sikumwacha, nikamwambia bana, mwenyewe iliyemteremkia mwenyewe alikuwa analala na nini? Ndo mtume Qurani iliyemteremkia. Hapana, mimi na wewe tumesoma Kabondo. Mwenye ilimteremkia Jibril analala na njaa. Eh bana, mtatosheka na venye Allah amenipa, au sio jamani? Na hatutakata tamaa. Kwani wewe mshakata tamaa? Jamani, mmeshakata tamaa? Hapana, kama sio leo ni kesho insha Allah. Naam. Ambia wewe nenda tu. Nenda kabisa. Sasa hao watu Muislamu wale wasiojitambua akimuelekea anapigwa faktiri.
Imeonekana kwamba ruhani wako ni mkali, ili kukushughulikia, wana terme teknike, ili kukushughulikia 700,000. Sasa shekhe, 700,000 nitasai, bas leta 5, leta. Mtu ukibisha ndio wao usome Qurani. Allah amesema, wanatoa ushahidi Qurani hii, wala tashtaru biayati thamanan qalila. Allah mwenyewe amesema msinunui maneno yangu kwa thamani ndogo. Sasa wewe unataka kuleta 200,000 3, Allah amekataa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Gustave escroc gentil. Haya haiko hapo shekhe. Faida ya tatu, anna man ishtara bi ayati llahi thamanan qalilan fafihi shibhun min alyahud. Faida ya kwanza tunaipata, yule atakayenunua maneno, atakayeuza maneno ya Allah kwa thamani ndogo. Msiwe na haraka, tutaelewa hiyo kuuza kwa thamani ndogo. Sawa jamani? Atakayetoa maneno ya Allah kwa thamani ndogo, huyo basi anajifananisha na Mayahudi. Juu ndio sifa yao. Wao Taurati akipigwa tu mchuzi kidogo inageuzwa. Hapo ilikuwa imesemekana kwamba ni hivi, lakini baada ya kuchunguza kwa undani tumekutana hivi, anageuza shehe. Wameshamtizamia chochote huko. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, fata mwanga kidogo, akatuambia katika hadithi inatisha ndugu zangu, man talaba ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allahi la yuridu illa an yanala aradan min ad-dunya lam yarih raihata al-janna. Muhammadun sallallahu alayka ya Rasul Allah. Yule atakayejifunza elimu, anatoa tahadhari Mtume, atakayejifunza elimu ya dini, elimu ambayo anayejifunza ili imfikishe yeye kupata radhi za Allah, ili imsaidie kuona uso wa Allah siku ya Kiyama kwa kuingia peponi. Kisha huyo mtu la yuridu illa an yanala aradan min ad-dunya, akajifunza tu ili apate chochote katika dunia. Yani yeye anasoma makusudio apate hapa duniani. Mtume anasema lam yarih raihata aljanna, acha kuingia peponi, bali hata harufu ya pepo hatoisikie. Tunaongea na ndugu yetu mmoja msimu, shekhe, niko nasoma mimi, nitasoma mpaka nipate degree ya juu, alafu siku nitarudi ndo mtanijua kule kukomibu. Yaani yeye anasoma, malengo yake ni wapi? Awe nani? Kiongozi wa Uislamu. Ndio chenye anasoma eti, yani shehe, yani msilali. Mimi kwanza ni utaka acha vitu vya hivyo shehe hapo. Basi unaweza ninakwambia wallahi mimi shekhe nitasoma afu nitarudi huko. Ndio mtanijua mimi ni nani. Komibu. Shehe, wewe unasoma kwa ajili ya hayo kweli? Sasa ndo wenzetu wengi maskini. Anaambia eti mwenye aliyesoma Qur'ani hawezi kulala na njaa. Juu kwake ana wateja. Pana maduka yamejaa mjini. Lakini kinachosikitisha wameyapa jina lenye sio jina lake. Duka za dawa za kisuna. Mnaziona kazi? Hawa mjazipitika. Duka eti za dawa za kisuna. Unakwenda pale unauliza, hii nini? Huyu unaitwa ubani dhikr. Na huyu mwingine ubani Maka. Sasa chama huu ubani dhikri na ubani Maka. Na hii ni sunna. Mtume ndiye alifundisha. Sasa hili jina dawa za semeni Duka za dawa za asili. Tatizo liko wapi jamani? Pale hata ukitaka weka pale na kirurugunjwa. Weka shekhe, hamna tatizo. Dawa zetu za asili ni haramu? Hamna uharamu shekhe. Hamna kabisa. Hata mimi uko nasumbuliwa na estoma imekupiga vibaya, njoo. Njoo kabisa. Tena mimi nakuonyesha na mti ndio hii dawa hii. Nenda ufikinye, weka lita 1.5 kile kichupa cha nani cha kinju. Kunywa kuanzia asubuhi kidogo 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 mpaka usiku umalize. Subiri baada ya wiki kunywa kingine, Sheikh utaniambia kwa uwezo wa nani? Wa Allah. Lakini niandike na mimi dawa za kisuna. Sheikh Mtume ndio alinifundisha hii dawa. Acheni hivyo sasa. Wekeni dawa za asili. Sasa wengine wanapitiliza. Pana ubani jini sijui. Yaani pako na majina, pana majina mengine yanatisha. Ni kwamba nimeyasoma nimehifadhi lakini amenitoka majina Sheikh. Unasikia jina hakuna maana katumusha. Katika majina ya hatari hatari kule zile dawa. Majina. Kuna majina sio ukisikia jina mpaka mwenyewe inaruka. Yaani mtu anaishi amesoma elimu yake, kasoma kitabu cha Allah, lakini maisha yake yeye ni hayo, sio tu eti ni dawa za asili, bali anatumikisha na majini na nini. Mwisho amefungua mlango wa nini? Wa shirki. Anapata hela, ametulia. Eti aliyesoma Qur'an hawezi kulala na njaa? La wallah. Ndio Allah anawaambia msiyauzi maneno yake kwa thamani ndogo ya dunia. Pana tofauti, farqun man ta'allama liyaish wa man ta'allama linaf'i lislam. Sikiliza mambo mawili, kuna tofauti kwa mtu ambaye amesoma ili haya masomo yake ndo riziki yake, fikra yake yote ni yani anasoma ili apate riziki, na kuna mwingine amesoma ili aje kuitetea dini ya nani? Hao watu wako sawa sawa kweli? Nia zimefanyaje? Zimeachana. Sasa huyu mwenyewe anasoma ili apate pesa, ndo Qur'ani inamwambia hayo maneno na hizo pesa, hiyo ni thamani ndogo ya nini? Ya dunia. Usibadili, usibadili, usibadili maneno ya Allah. Faida nyingine ndugu zangu, anna jamia ma fi dunya, sikiliza maneno wallahi, qalilun. Faida inatupa kutoka katika hii aya, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Ndio Allah ameita dunia kwamba ni thamani ndogo. Kwa hivyo kumbe dunia na vilivyomo vyote ni kitu kadogo ukilinganisha na akhera. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani katika surati Nisa aya 77, Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul, anamwambia Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, waambie mata'u dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa. Waambie kwamba mata'u dunya qalil, starehe na vyote vya dunia ni kitu kadogo, lakini akhira ndiyo bora, sio kwa wote, liman ittaqa, kwa wale wenye kumcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah. Sasa tukisema dunia na vilivyomo, tizama Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anatuambiaje? Kuna ibadati ukizifanya kama vile kusali rakaa mbili za kabla ya swala ya alfajiri au kudiriki takbiratul ihram pamoja na nyuma ya imamu, Mtume anasema ni khairun laka mina dunya wa ma fiha, yani hizo rakaa zako mbili ni bora kwako kuliko dunia na vilivyomo. Nikuulizeni ulizo, vilivyomo vinini? Mnajiwaza jamaa? Nataka jina, sio vinani, vilivyomo visikilize kule. Dhahabu, Za dunia nzima zero mbele ya rakaa ngapi? Rakaa mbili. Diama, cobalt imevuruga dunia, uranium, petrol. Allah anakuambia vyote hivyo, rakaa zako mbili khairun laka mina dunya wa ma fiha. Ndo wanaambiwa wenye kutoa Qur'an wakaitumia kinyume kwa ajili ya cheo, kwa ajili ya hela, kwa ajili ya pate nyumba. Hiyo ni wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Hakuna chenye utabadilisha na maneno ya Allah, hakuna hapa duniani. Eti juu umefanya mambo, unakuwa wewe ni kiongozi, umekuwa ni shefu, wewe unakuwa una utukufu, una majumba, una nini, zero hayo yote. Hiyo ni faida nyingine ambayo tunaipata. Miongoni mwa faida, ujubu taqwa Allahi azza wa jalla, ni lazima kumcha nani? Allah tabaraka wa taala. Hii tunaipata katika ile neno wa iyaya fattaqun, mimi peke yangu ndio mnatakiwa mniokope. Hatufasiri sana hapa kuhusu neno uoga, tulilifasiri kunako aya juu yake, wa iyaya farhabuni. Mnakumbuka kile jamani? Mnakumbuka? Mnakumbukumbu? Aya, maana kuna nafasi mimi naenda kutoa darsa, wanachukua mawaidha yangu wananikunjia kwenye ambalashi kado, nikimaliza wananirudishia nayo, narudi nayo nyumbani. Kwenda, lakini sichoki. Tunasema la nuridu minkum jazaan wala shukura. Tena wallahi, naam, ni lazima tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine ndugu zangu, ujubu bayani lhaqi wa tamyizihi anil batil, ulazima wa kubainisha haki na kuichambua, kuitoa katika batil. Ni mambo mawili tunakuta katika kauli Allah anasema, na hii ni tumeingia aya nyingine, aya ya 42 tunaisoma kwanza kwenye tafsiri kwanza hapa. Kauli ya Allah, wala talbisu alhaqa bilbatil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun. Sikiliza kwenye tafsiri wametuambia hapa, wala takhlitu alhaqa, wala msichangi haki, alladhi anzaltuhu ala rusuli, msichangi haki ambayo nimeiteremsha kwa mitume wangu wote kwa ujumla. Msichangi haki ambayo nimeteremsha kwa mitume wangu, bima taftaruna min akadhibi, mkaichanga na yale ambaye mmezua. Taftarun, mmezua, min akadhibi, katika mambo ya uongo. Usichangi haki na nini? Na batili. Usichangi haki na batili. Kwa hivyo ndoa na mziki inakwendaje? Jamani, ndoa na mziki inakwendaje? Ndoa na dine ina wapi na wapi? Usichangi haki na batili. Leo ndoa nyingi zinavunjika, watu hawajui. Tunaweka vurugu nyingi, shekhe, hamna baraka, hamna kabisa, kwa kuwa tunachanga haki na batili. Kwa mithali yetu ya Kiswahili tumebuni sisi wenyewe, ndio yenyewe tunakatazwa hii. Basi sio kilio, si ndio neno letu hii? Hii ni harusi, lazima watoto wafurahi. Sisi Uislamu haukutukataza kufurahi, lakini furaha yetu chini ya misingi ya kitabu cha Allah na sunna za Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndio furaha yetu hii. Kwa hivyo wala taktumu alhaqa, jambo la pili Allah amelikataza, na msifichi haki. Ni mambo mawili, pana kuchanga haki na batili, na wakati mwingine haukuchanga bali haki unafanyaje? Unaificha. Wala taktumu, Wala msifichi, wala taktumu alhaqa alladhi jaa fi kutubikum, wanaambia Mayahudi, wala msifichi haki ambayo imekuja ndani ya vitabu vyenu, Taurati na Injili, pamoja haki min sifati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inayozungumzia sifa za mtume. Wallahi, sifa za nabii zilikuwa zimejaa, lakini kwa kusudi wakaamua kuzitoa, wakaficha, wakazivuta, wakaficha. Lakini pamoja na hivyo, mpaka leo sifa bado zimo tu, zimo tu. Ningewapa andiko la Kiebrania lakini sio nafasi yangu. Ningewapeni andiko la Kiebrania linamtaja jina Mtume Muhammad, ilivutwa hiyo. Leo zinaitwa ni Biblia ni apokrifa, kwamba hizo eti hazifai kwa mafundisho, kwa kuwa pamoja sifa za nani? Za nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo waliambiwa wasifichi hizo sifa, haki ambayo alladhi jaa fi kutubikum, ambayo imekuja ndani ya vitabu vyenu, min sifati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika kueleza kwa uwazi sifa za mtume, maa ilmikum bihi, pamoja na elimu yenu ya kujua kweli hizi sifa zimo, wa yakinikum minhu, na yakini yenu, yani wana elimu na yakini kwamba ndani ya Biblia zimejaa sifa za nani? Za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kitabu chetu kwenye faida, ndugu zangu, na hii aya wanapenda kuitumia sana vijana wanaojiita wanaharakati. Wanaharakati mlishawajua ni wanani? Watu wa jihad. Mashekhe hawasemi ukweli, wanaficha haki. Na sisi tumeambiwa qulil haq, unapewa dalili shekhe. Qur'an haiendagi hivyo, dini yetu ya Kiislamu haiendagi hivyo. Sio uvamie tu dalili yako moja ndio unaikuwa unaiweka hiyo hiyo. Zikusanye dalili zote ndio ufanye istinbat, ndio utoe hukumu ndani yake. Fata vizuri hapa. Anna man ishtara bi ayati llah thamanan qalilan fafihi naam ya Rabbi, naam, ujubu bayani alhaqi wa tamyizihi anil batil. Faida yetu ya kwanza hii ni lazima, na wenyewe ukisikia hivyo hata shehe amesema lazima, ni ulazima wa kubainisha haki, sio kubainisha tu, wa tamyizihi anil haq anil batili, na kuichanganua, kuiachanisha, kuichambua, ukaweka batili huku na haki naweka huku. Tamyiz ni lazima, dini yetu imetufundisha hivi. Lakini lazima wakati gani? Tunaendelea na faida. Faida nyingine, wa anna alhaqa wahid. Lakini pamoja na hivyo haki ni, hakuna haki mbili. Nyinyi wa Faransa ndo mlikaa mkabuni maneno eti tu chemin men a Rome, njia zote zitakufikisha wapi? Roma. Sasa hii ni aya. Ukitokea Burundi utafika wapi? Roma. Ukitokea India utafika. Ukitokea Korea du Nord utafika. Popote pale utafika. Mjini sio hivyo. Njia ni hii moja tu, kwa kuwa haki ni moja na njia ni moja tu. Falaisa hunaka illa haqqun wa batil. Tunataka tuelewe kwamba hapa duniani tuna timu mbili tu, ekipe ni mbili. Kuna ekipe ya haki na ekipe ya batil. Yaani wewe usitafutagi njia ya katikati, eti siku ya kiyama utaikaa katikati ya pepo na moto, Ndio kwenye utajificha. Wameshapeleka wengine motoni yeye. Mimi alhamdulillah nimenusurika, siko peponi wala motoni. Hamna hiyo fasi shekhe. Imma shakira wa imma kafura. Bas, ila ima waliotenda matendo ya kushukuriwa wanalipwa pepo, au waliotenda matendo ya kukufuru moto. Shekhe, hakuna njia ya tatu. Ndivyo ilivyo. Allah akasema katika surati Al-Hajj aya 62, dhalika bi anna Allaha huwa al-haq. Hayo ni kwamba yeye Allah ndo ukweli, yeye Allah ndo ukweli. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, ama vingine vyote wanavyoviabudu kinyume na Allah hivyo ni nini? Ni batil. Ni hivyo ndugu yangu, unatakiwa hayo yafahamu. Ikaja aya katika surati 7 inatupa mwangaza zaidi, aya 24, Allah anasema wa inna au iyyakum la ala huda au fi dalalin mubin. Anamwambia Mtume, waambie hao wenye kukupinga, wa inna, hakika sisi Waislamu, wa iyyakum au iyyakum, au nyinyi makafiri, la ala huda, kuna kundi moja liko katika ukweli, au fi dalalin mubin, au katika upotevu uliokuwa wazi. Kitu chenye kiko hapa, kuna kuaga sasa mambo yenyewe yanaweza kukupeleka mharamu, lakini hayo mambo ukiyatazama sio nini, sio haramu. Nanifuata vizuri jamani? Yanaweza kuingiza mnini muharamu, lakini asili yake sio haramu. Hivi mtu anaweza akasema mpira ni haramu? Mpira ni haramu? Mpira ni sport, au sio jamani? Ni sport. Lakini ukishasali umevaa kaptula moja hiyo, mbili, ukasali wakati wa swala, ukacheza wakati wa swala, tatu, mkagombania kupe, mbaya zaidi mkaleta na wafeyeri, msumari wa moto, wafumu. Shirki inayofanywa kwenye mpira ni shirkul akbar, ile inamtoa mtu ndani ya nini? Ndani ya Uislamu, inamtoa kabisa ndani ya Uislamu. Hapa hichi kile kinafanyika kingali kina uhalali. Mmesirika? Maana nimegusa eti. Haya bana, utayafuata mawaidha yangu ya Mkirundi, mawaidha ya mlugha yetu ya taifa yangu mimi. Nazungumzia mambo 9 balaa yanayopatikana katika mpira. Balaa 9 yanapatikana ndani ya mpira. Ndugu zangu, mlevi wa mpira anamshinda mlevi wa musteri. Salamu alaykum. Mlevi wa musteri anafanyaga mabaya kwa kuwa akili tena mkichwa hamna, lakini mlevi wa mpira anafanya maajabu maroregwa na akili. Mbona mnasikiaje? Mtu anakuvulia nguo, anajipaka rangi ya mayo kwenye mwili, tumbo, kifua, mpaka na huku. Yuko na mke na watoto na wajukuu na wajukuruza na virembwe, anazunguka mji mzima, baba ni baba Vitalo, baba ni baba. Mbona mnasemaje huyu? Mnasemaje huyu? Mlevi wa mpira. Sio mada yetu leo. Kwa hivyo ndio maana Muislamu unatakiwa utazame kwa jicho la busara. Ni vijana wangapi wakienda kwenye mazoezi swalatul magharibi hawasali? Uongo kweli? Hawasali. Na wengine wanafanyaga mazoezi pembezoni ya mpira, ya uwanja wa msikiti. Wanaendelea tu. Adhana inatolewa wanacheza, na ni shiar min sha'airi alislam, dalili za nguvu za kutangaza Uislamu. Hawajali. Kuwa makini. Sio mada yetu hiyo jamani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia, kullu lahwin, fata vizuri hadithi shekhe, kullu lahwin yalhu bihi ibnu adam, kila kipumbazo, Chenye kinafanya watu wanapumbaa, yalhu bihi ibnu Adam, hupumbazika kwacho mwanadamu, fahuwa batil. Mtume akasema hicho kitu ni batil, maadama kimempumbaza Muislamu mwanadamu ni batil. Kisha likaja neno illa. Illa, ndugu zangu, wanaita Waarabu kwamba ni harful istithna, ni neno la kubagua, isipokuwa venye alimo katika batil. Cha kwanza, laibatu fi ramhihi, laibatun fi rumhihi, ni mtu kufanya michezo ya kujifunza kurusha mkuki au kurusha mshale. Wakati wetu kushika nini? Mtutu. Sawa jamani, Mtume anasema hii haimo katika mambo ya batili. La pili, katika michezo wa maa ahalihi, ni michezo mtu anacheza na watu wa nyumbani kwake. Na ahali wa kwanza wa nyumbani ni mke. Ile jambo lishakapotea, ni jambo lishakapotea sana hivi. Yaani leo kumuona mume anacheza na mke wake, watu wote huwa mzima, ndio itakuwa ni kituko. Nakwambia lule lubaba lule washaga lumaliza. Wallahi nimemwona anambeba mke wake mgongoni. Au we kama hujafanya hivyo shekhe, unastahili kusomewa ruqya. Kabisa. Lazima shekhe, mke unampa mdodo, unamzungusha shekhe, unamzungusha kwa kaswida. Naam. Kisha unamfikisha na wewe unafanyaje? Unapanda shekhe, kibaju kikuze. Unalala kabisa mgongoni shekhe, unazungushwa. Shekhe, we kama hayo kwako uyafanyi, unastahili kusomewa nini? Ruqya kabisa. Sasa wewe starehe nyingine utaipata wapi? Hatuendi mkabare sisi, au sio? Hatunywi pombe, hatuvuti bangi. Ndio wanaviita wengine eti ni maswingi. Swingi yetu sisi wanaume kwa wake zetu na wake zetu kwa sisi waume zao. Sasa we mnaishi ngumwe n'umugabo undi n'umugore. Mwe ana basi tu ana. Basi tu. Mtume anasema ili michezo ya mtu na mke wake hiyo haimo katika mambo ya kupumbaza, haimo hiyo shekhe. Acha kujinyima raha shekhe. Unayo ruhusa kutoka juu ya mbingu zote saba, ruhusa unayo. Siku moja niko mvile, nimemshika mke wangu tesa comme les pigeons, kwa tunatembea hivi, nikakutana na ndugu yetu mmoja Muislamu, tena msomi wa dini, akaniita pembeni, shekhe, nakosa shubuha. Shubuha. Mimi nifanyaga walima situifanya kutangaza nini? Ndoa. Watu kuna watu ni mpaka dunia zimejua kama ni mke wangu. Shekhe, mimi nitamshika shekhe, simuachi. Na kwenda naye shekhe mpaka unajisikia maraha. Ena sio la wazungu, rejeeni kwenye madrasa ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sio darasa letu ndugu zangu. Kuna siku tutafanyaga hilo darasa, mnasemaje? Lakini sharti tukiandaa hilo darasa ni wawili ndo anakuja. Mwenye hana Allah Allah usiji. Juu darasa letu hilo linakuwa ni teori na pratiki. Sasa mwenye hana problem, teori pratiki. Sio mtu kuna beti shekhe, nilikuwaga na mke alikufa. Aki nyumbani. Nilikuwaga na mume nimeachika. Baki shekhe. Turudi kwenye darasa la tafsiri ndugu zangu. Wallahi nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mimi namuitaka ni l'homme le plus romantique du monde. Mambo ya Roma, muulize Muhammad wallahi. Eti leo Waislamu wanakimbilia kusema mimi masinema vya haramu vya mwanamke na vya wanaume viko uchi. Unaona vitu gani vile mapornography? Unaona vitu gani Muislamu? Vitu ni feki. Vyote wanafanya mle ni mise en scène. Makelele wanapiga, mapostero wanayofanya nini, vyote zero. Rejea kwa nabii shekhe. Qur'ani Hauwezi ukaamini. Siku utafanyaga darasa utashangaa kwamba Qur'ani imezungumzia hata ile préliminaire. Wafaransa mnasemaje? Mmeipata hiyo? Le préliminaire. Naishia hapo, sifasiri sheikh. Ah, mnaijua sio mwezi wa Faransa bwana. Yale mambo ya utangulizi, yale mambo ya nini? Ya utangulizi. Aya ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Tuendelee na darasa letu. Kwa hivyo michezo ya hapo hiyo imeruhusiwa. Wa fi farasihi, la tatu Mtume akasema na michezo mtu anacheza na farasi yake, hayo yote ni maandalizi ya vita. Ikasemekana hizi njia tatu za aina tatu hizi zimeruhusiwa, ziliosalia. Kwa nini wakasema hadhihi al-ashya'u thalatha? Mshirizi al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen anasema hadhihi al-ashya'u thalatha, haya mambo matatu, innama istuthniyat li'annaha maslaha, yamebaguliwa yakasema kwamba sio batil kwa kuwa yana faida, yana maslahi. Nikuulizeni, maslahi ya ludo, kisoro, dame, zuna, karata, biar, hakuna shekhe. Wewe hata ujipe moyo eti mimi nachunganaka tu na adhana shekhe, unapoteza ule muda uko pale. Unapata nini katika dunia? Unapata nini katika akhera? Ma play sijui nini, play nini ile PlayStation, watu wanaingia sijui ni timu hii ni timu hii. Khasira dunia wal akhirah. Mtu unapata hasara ya dunia na unapata hasara ya nini? Ya akhira. Tuwe makini ndugu zangu, tuamke. Naam. Faida nyingine tunaipata katika hii aya, tahrimu kitmani alhaq, ni haramu, uharamu wa kuficha ukweli. Hapa ndo kwenye vijana wa jihadi wanapatia. Nasikia mashekhe ni waoga, wanaikalia mawaidha ya wanawake tu, eti fiqhi ni mawaidha ya wanawake, hawasemi kuhusu jihad. Mmoja katika rafiki zangu alikuwa anatoa mawaidha hivi msikitini, anatomboka, anashambulia serikali na nini. Nikamfuataga nikampa nasaha, akaniambia unaona, wallahi Abdul Jabari ananishangaa. Mimi nilikuwa najua ndio kwa imani uko sawa sawa, kumbe ndio maana wasemaji. Nikamwambia mimi sina hoga. Sawa sha. Siku moja yuko anatoa mawaidha msikitini hapa hapa Buyenzi, iko nashambulia, pakasimama pick up iko na mafime meusi mbele ya mlango wa msikiti. Kuna ndugu yetu mmoja alikuwa msikitini, ni katika wale, si mnasikia hilo neno? D O na C français. Donc katika wale alikuwa msikitini tena anakaa mbele ya shekhe. Alipopiga macho akaiona, Yesu anaijua ule Uislamu sasa. Akasimama kama vile mwanakuta kutoa hela, mwambia shekhe pembeni, shekhe acha kusema ile gari pale ni hatari. Akampa na shehe hela ili kupoteza leo. Shehe kusikia tu hivyo, shehe mada ikageuka. Ndugu zangu, kama mnavyojua, inna Allaha ma'aswabirina, watu zikacha aya baridi, shehe kageuza. Lazima viongozi wetu tuwapende. Ngoja kama gari itaenda, gari haiendi. Akasifu gari haiendi, akasifu gari haiendi. Ule Muislamu alinani alipoona gari haiendi, kasimama akachukua viatu vyake kaondoka. Anjua hapa. Sheikh alivyoona la huyu jamaa ameshaondoka. Ambia Waislamu samahani kidogo. Sheikh alienda chooni akaruka ukuta. Tena yeye mwenyewe ndo alikuja kunieleza. Eti vile kwa anasema ni kweli ndugu yangu, ni kwenda pole pole.
Sio uoga. Dini yetu ina taratibu zake. Sikiliza hizi taratibu utazipata vizuri hapa. Hii faida inatuambia tahrimu kitmani alhaqi, ni haramu, uharamu wa kuficha ukweli. Tunapata katika ile aya wala taktumu alhaqa, wala msifichi nini ukweli. Faida tunaipata katika hii sehemu. Faida ya kwanza, idha kana la ya'lam fala ba'sa an yaqula la a'lam. Yaani ukiulizwa kwenye jambo na we haulijui, sema sijui, hakuna tatizo, hakuna tatizo kabisa, wala hautolaumiwa na sheria. Sikiliza faida nyingine, idha raa min almaslaha an la yubayyin fala ba'sa an la yubayyin. Mtu ukiona umeulizwa ulizo na unaona nikibainisha ili ulizo pana madhara yatatokea, pamoja na kuwa nitakuwa nimesema kweli, pana madhara, ni bora usibainishi. Al-Allama Ibn Uthaymeen huyu, natoa mfano, napenda kusema kila mara muzoee. Umeingia uwani huko na rafiki yako, mnakutana, mnafika uwani, mkutana mama yako mzazi aliyekuzaa. Rafiki yako anakuuliza huyu ni nani kwako? Wewe unajibu huyu ni mke wa baba. Na kuulizeni ulizo, ni uongo ni kweli? Mbona msemi jamani? Mama yako aliyekuzaa, kisha wewe unasema huyu ni mke wa baba. Ni ukweli ni uongo? Ni kweli, si mke wa baba. Lakini mnausikiaje huyo ukweli? Mama yako sasa atakusema unasemaje? Huyu mtoto wallahi ni mke wa baba. Naona bisha mama sasa si kweli wewe si mke wa baba. Ndugu zangu, twende taratibu. Twende taratibu Sheikh. Amekuja mtu anakimbizwa huko, kuna watu wanataka kumuua. Amefika kwenye huko maana nifiche, unamficha sehemu. Ghafla wale jamaa wanafika na mipanga na marungu. Yuko wapi? Sema ukweli. Sema ukweli. Eh bana eh. Sasa mkimwona utafanyaje? Wallahi tunamuua. Mimi nitasema ukweli. Shekhe. Eh bana amepita pale. Unaokoa nafsi au sio jamani? Wenye kuzungumza ukweli katika hizo stadi sio sisi. Uwanja wa imani ni kama vile maklasi, ni madarasa, tunashindana kiimani. Usijiingize mu university na ungaliki maternelle. Au usiingie huko sha. Ndio ile zamani walikuwa wanatuambia ati mtu akizini na mke ili asamehewe, chukua mpanga na gongo uende kwa mume wa ule mama umwambie bwana, mimi nilizini na mke wako. Subhanallah. Shekhe, utapigwa rungu shekhe. Eti ndio kweli huyo? Sio mwa hiyo sasa ya hivyo. Msikilize Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, hadithu nasa bima ya'rifuna, hadithu nasa bima ya'rifun, waelezeni watu kwa yale ambayo wanayafahamu, watayafahamu. Usiwaletee watu ukawapa degree za hali ya juu. Pana mawaidha bisomo wenyewe wanasomesha university au wanasomesha wa doktor, uje uyalete hapa hapa. Ndugu zangu, yaani watu wanakutizama sio shehe. Kuna mwingine anasema najua kama mbifahamu, lakini inshallah kisha tena wao wameshajua kama tuifahamu, badili mada Sheikh Ali ibn Abi Talib amesema waelezee watu mambo ambao wanaweza kuyafahamu. Kwa nini? Aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu fatanahuya, mnataka Allah na mtume wake wapingwe? Yaani unaweza ukatoa mawaidha watu mkawa ni sababu mtu ameingia dini leo akakusa si haramu, tafanya haramu, hichi haramu na hichi haramu na hichi haka sasa hii dini sasa she, yaani mweye bana, hii dini ndabivuyemo mimi natoka hii dini naona ni hakuna chenye amepata nafasi ya kukimbilia. Wewe ndio umekuwa sababu ya kufanya nini? Kuritadisha. Sasa kwenye mlango wa aqida, Amekuja mtu si Muislamu, umemlingania kisha amekwambia Sheikh, mimi nitaslim lakini nitaendelea na kunywa pombe. Wewe utafanyaje? Salamu alaykum. Tunapanda sasa kidogo eti. Sio tunapandisha kidogo hiyo. Nitaslimu lakini nitaendelea na kunywa nini? Pombe. Sasa tufanyaje? Nenda mpaka siku utaacha pombe au slimu insha Allah utaacha. Chagueni.
Aslimu, aslimu kwanza,
Wengine hawasemi Sheikh.
aslimu kwanza,
Unasikia sauti zinatoka, wengine wanakaa kimya.
aslimu kwanza.
Asilimu shekhe. Shahada kwanza. Alafu wengine anafanya nini? Tutampa mawaidha baadaye, tutampa. Lakini kama uslimu, kama utaacha pombe bora ubaki huko huko. Njoo shekhe atamke kwanza nini? Shahada. Sasa elimu ndugu zangu, wapeleke watu kidogo kidogo. Ninyi Wafaransa mkasemaje? Toute vérité n'est pas bonne à dire, au sio? Sio kila ukweli utafanyaje? Utausema. Tizama kwanza umeusema kwa mtindo gani? Tizama huyo ukweli umeusema wakati gani? Tizama huyo ukweli umewaambia kina nani? Tizama huyo ukweli ulipousema wakati wake ulikuwa umeshafika. Bitizame sawa tu wa jihad anakuambia wewe sema tu. Chinja! Uwa! Palikuwa umoja kule huko kidogo. Toa mawaidha msikitini kwa jazba na wafuasi msikitini. Sheikh hakuna matamgusa hapa. Waliteremka pale bere vershe. Wameteremsha bere pa kwenye dicho hapa hivi. Bere ver alcomandos. Hey. Watu ndugu yangu ilikuwa kalfarashil mabethuth. Watu walitawanyika. Sheikh akajikuta amebaki peke yake, minote ndani ya gari anapelekwa. Hapa kupigwa hata risasi ili pangepigwa limoja wangeangushana, wangetegana. Asikudanganye mtu Sheikh, dini haikwenda hivyo. Mimi mwenyewe nakumbuka niko Ngozi, Allah kanifanyia nusra. Wazee wa bid'a wamefanya mkutano, makusudio ni kuniingiza mimi ndani ya makosa, nifungwe. Wakatayarisha maulizo watakayoniuliza msikitini, sintajibu kwenye maiki. Kumbe nje pako dok wananisubiri, nikishajibu nikitoka tu minoti ndani. Lakini Allah akafanya sababu kwenye baraza lao, huyo mzee wa hiyo nyumba mjukuu wake nikatoka kananipenda mapenzi makubwa sana. Kakako anapita pita pale, Allah akatumikisha, kanasikiliza wenye wako wanasema. Kalikuja katoka kanaambia Sheikh, leo watakuuliza maulizo mazito msikitini. Nikamwambia umevitoa wapi? Kaambia wazee wa mbaraza pale wamesema watakuuliza maulizo, sasa utajua kisi utajibu. Nikaja msikitini baada salatul magharibi, sina darasa. Sheikh, ninaulizo. Kaambia uliza. Hivi vijana wetu wa Kiislamu wenye wako na la ilaha, yani ananiweka sawa sawa msahani, wenye wako na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, unasikia msikiti sallallahu alaihi wasallam, kumbe jamaa ameshajipanga huko, yani ananiweka sawa. Leo eti wanaambiwa wende mwe SMO. Unakumbuka ile wakati ukitaka kumaliza masomo lazima upite mwe SMO, lazima uende ukapigane mwaka mzima. Kwetu sisi Waislamu na hivi vitu inajuzu, na serikali imetoa tangazo kwamba lazima. Sasa wananiuliza mimi, wewe unasikiaje? Nikasikilia nasema ndo yale aliyosema ule mtoto. Sema kweli eh? Haram! Hauna, sio hivyo Sheikh. Dini yetu imetufundisha Sheikh. Nikamwambia wallahi, ulizo muhimu sana. Haya maulizo muhimu yanabidi tuyabainishe kwa mapana na marefu. Kwa hivyo insha Allah nitaenda kulifanyia utafiti halafu nitarudi. Mzee akasema, Sheikh, ungetupa tu basi hata kwa ufupi. Nikamwambia kwa ufupi hamtaelewa. Asemi mtu shekhe. Asemi shekhe. Hiyo ndio dini yetu imetufundisha. Hiyo siku inapita. Au uongo kweli?
Kitimbi kinapita shekhe, usijiexpose wewe mwenyewe, usijiweke kwenye hatari. Hapana, eti simba yuko pale, inshallah atawakal ala Allah, nitapita. Hata hiyo imani haipo shekhe. Allah amekupa akili ya kukimbia, kimbia. Na ndiye maana Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema, innaka lan tuhadditha qauman hadithan la tablughuhu uquluhum, ukiwaelezea watu mazungumzo ambayo hayakubaliani na akili zao, illa kana li ba'dihim fitna, katika wale ambao kuna wazungumzia utaingiza fitna. Kuna watu wanaweza taka ritadi, mtu akatoka kabisa mdini. Idha kana, faida nyingine, idha kana qasdu saili alimtihan, na hasa mwenye anakuja kuuliza anauliza ili akutie matatizo. Acha hilo ulizo. Hadi kuanza leo, hata kwa Mtume Isa, Biblia simesema hivyo. Wanamletea mwanamama amezini, wakamwambia Taurati ya Musa inasema mwanamke akizini apigwe mawe mpaka afe. Wewe wasemaje kwa nafsi yako? Na Mtume Isa alikuwa ni nabii, sio kiongozi wa nchi. Ila Mtume Musa alikuwa ni nabii na ni kiongozi wa nchi, na Mtume wetu Muhammad alikuwa ni nabii na ni kiongozi wa nchi. Leo sisi Qur'ani zimesema kama wazinifu wapige mawe, tunaweza? Yaani ukianza kuchimba shimo hapa she umu pano utapiga simu, halo, nyaruka nyaruka yakome ya rumushenga shekhe bakomando ndio watateremka hapa, kama mkukimbia milote tunatupwa ndani. Sasa wanataka kumchonganisha Mtume Isa na mfalme Kaisari. Taurati inasema tumpige mawe mpaka afe, wewe wasemaje kwa nafsi yako? Yesu wa Biblia alikuwa mjanja. Yesu wa Biblia, mimi nilikuwa mhubiri. Yesu wa Biblia alikuwa mjanja, alikuwa ni mjanja, ni discipline, alikuwa na adabu, alikuwa na matusi. Akawatazama, hao wanataka kunichonganisha na nani? Na Kaisari. Akawaambia, mwenye anajua kwamba hajatenda dhambi kati yenu aogote jiwe ampige. Kitandawili hicho, mwenye hana dhambi ampige jiwe. Nani mwenye hana kati yetu hapa? Jamaa wote wakarudi nyuma, kila mtu anajua yenye alifanya jana, kila mtu akapita huku mwingine huku mwingine huku, wakaondoka wote. Baada ya kuondoka, Mtume Isa akamwambia yule mama, nenda, hata mimi sikufanyi chochote, bali usitendi dhambi tena. Hana huyo uwezo. Yaani mtu anaweza kuletea ulizo na kuweka mhatari, usijivunie eti ni kusema ukweli uingie katika hatari na wewe unaiona. Acha hicho kitu kitimbi kipite. Dini yetu itaendelea unaifundisha taratibu bila wasiwasi. Naam. Subhanallah. Tunamalizia mbio mbio na aya ya 3 katika siku yetu hii ya leo. Kauli ya Allah 43, wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'ina. Katika tafsiri wakatuambia wa addu salata tammatan bi arkaniha, tekelezeni swala kwa kuikamilisha hasa nguzo zake, wa wajibatiha, na wajibati zake, wa sunaniha, na suna zake. Mambo mangapi? Nguzo, wajibat na sunna. Wa akhriju zakata amwalikum, na toeni zaka ya mali yenu, allati ja'alaha Allahu fi aidikum, ambayo Allah ameweka mikononi mwenu. Wakhda'u lillahi ma'al khadi'ina lahu min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na nyenyekeeni kwa ajili ya Allah pamoja na wenye kunyenyekea katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Au katika tafsiri nyingine, na rukuuni pamoja na wenye kurukuu. Inatuonyesha swala ya nini? Ya jamaa, sio rukuu mwenyewe nyumbani mwanaume, rukuu pamoja na wenye kurukuu. Faida mbio mbio hapa ni mambo matatu tu ndugu zangu Waislamu. Jambo la kwanza, tumeambiwa tutekeleze swala kwa kuchunga nguzo na wajibati na suna zake. Sio mahala pangu, ni kisomo cha shekhe anatupelekea kwenye kisomo cha fiqh hapa, lakini mimi nitasema tu kwamba nguzo ni kitendo ambacho hata ukikisahau ndani ya swala hautaleta tu sijidati sahau, Bali na kile kitendo lazima ukilete. Yaani ukisahau alhamdu usiseme basi bora hivi nimeshasahau nitaleta mwisho sijida tisahau. Lazima kama ikibidi utafuta rakaa moja ulete rakaa nyingine uirudie ile alhamdu, na mwisho utaleta nini? Sijida tisahau. Lakini wajibat ukisahau ndo sio lazima uirudie emo, lakini utaleta mwisho nini? Mfano tumesahau tahiyatu ile ya mwanzo, si ndio jamani? Sio lazima eti utairudia emo, lakini mwisho tunaleta nini? Sijida tisahau. Ama sunna ukisahau, hata kuna wakati mwingine mtu sio kafanyia kusudi, kuna watu, lakini swala yako ni sahihi. Ni hayo tu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.